Masanja Television.
Yes, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Masanja TV, bado tuko pamoja na ule mtiririko wetu mzuri kabisa wa kukufahamisha mambo ya msingi, mambo makubwa mazito kwenye meza yetu ya Love Talk. Kama unavyofahamu, mimi naitwa Innocent Mashauri, lakini asante kwa wakati mwingine mzuri. Tumepewa nguvu na Eli Shaddai Shopping Center. Hawa ni ndugu zetu dam dam, wapo Kariakoo, lakini pia wanapatikana Morogoro pamoja na Dodoma. Wanachokifanya wao ni kukupa tu mahitaji yote ya vitu vyote vya ndani, tukizungumzia vitanda, mashuka, foronya, sijui mapazia, mapambo mbalimbali unayapata Eli Shaddai Shopping Center. Lakini pia asante kwa JNR Mtita Baba Shop, hawa wanakufanya unakuwa smart kwenye nywele nini, wadada wakaka, unaonekana smart fresh kabisa. Nipo nao na nitakufahamisha mengi kuhusu wao. Tunarudi, mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Love Talk, tuko pamoja na nitakufahamisha nipo na nani na tutazungumza mambo gani ya msingi kwa siku ya leo. Meza yetu bado imejaa mengi sana. Ni Love Talk na Masanja TV. Utaratibu bado haujabadilika sana. Tunachokifahamu ni zile sababu za msingi kwa nini wewe uingie kwenye mahusiano, kwa nini haupo kwenye mahusiano na vitu vingine vingi sana. Siku hizi mabaharia nao wamejipa vyeo vyao bwana, wana sheria zao. Baharia na sheria zake. Kwa nini hajaingia kwenye mahusiano, anatakiwa aonekane vipi na vitu kama hivyo. Hivi kwanza baharia imetokea wapi? Nasikia mabaharia ni wale watu wagumu wale.
Wale wagumu wale.
Wao mahusiano kwani vipi? Kwani shilingi ngapi? Anyway, tupo katika kuzifahamu ishara au dalili za kuzitambua kama ni kweli uliye naye ni mtu sahihi ama sio sahihi. Ishara au dalili. So unaweza ukachukua daftari, peni yako, ukaanza kujitathmini tu hata mwenyewe kwenye akili yako kwamba hivi huyu niliye naye. Lakini sasa ushauri wangu nilionao ni kwamba wasiangalie wote eti kila mtu aangalie kwa time yake.
Kila mmoja angalie kwa time yake.
Kwa sababu anaweza asimalize kipindi.
Ni kweli.
Niko na Dr. Love, anaitwa Sylvester Paul, mimi naitwa Innocent Mashauri, hii ni Masanja TV. Karibu sana Doctor.
Asante sana.
Niambie.
Safi.
Tuko tayari kuzifahamu ishara.
Zipo nyingi.
Maana hakuna namna.
Ziko nyingi sana.
Niambie.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa huyu ambaye anatutazama wakati huu. Ni wakati mzuri tena wa kipekee. Moja ni unajua umezaliwa kwa kusudi.
Kusudi kweli.
Alafu umezaliwa kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya watu.
Wewe hujazaliwa kwa ajili ya dunia.
Upo kwa ajili ya mtu.
Okay.
Na Mungu amegawa tofauti tofauti. Upo kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kutimiza ndoto ya mtu, au kwa ajili ya kumfanya mtu aishi.
Okay.
Yaani umezaliwa ili uweze kufanikisha au kutengeneza ndoto ya mtu. Upo kwa ajili hiyo.
Lakini kuna watu wanaishiishi wenyewe tu yani.
Wengine wanaishi kama ndio hao mabaharia.
Mabaharia, wanajiita mabaharia.
Lakini huyo baharia ukiangalia kuna wakati anaishi kwa ajili ya ndoto ya mtu.
Okay.
Utakuta ameajiriwa na alipoajiriwa pale kazi kubwa anayoifanya ni kuicreate na kuitengeneza ndoto ya mtu.
Sasa hapo dai hilo neno hilo. Kwa hiyo I say watu wanatimiza ndoto za watu makazini.
Yaani ndio Mungu alivyokutengeneza.
Maono ya mtu unayatimiza.
Maono ya mtu Unayatimiza. Yaani Mungu amekuleta duniani kwa ajili ya mtu.
Ila kweli. Okay.
Na ndio maana huyo mtu anajisikia anakosa amani akikukosa.
Kweli. Sawa sawa.
Kwa sababu wewe ni mtu muhimu kwake.
Okay.
Kwa hiyo hujazaliwa kwa ajili ya watu wengi sana. Ungekuwa kwa ajili ya faida ya watu wengi sana, ungewasaidia wote. Lakini yupo mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha yako ambaye anakuhitaji. Na haupo pale kwa ajili ya mama, haupo kwa ajili ya baba. Baba na mama ni njia tu ya kupitisha wewe kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani.
Okay. Sawa.
Kwa leo tuangalie. Unaweza ukajikuta upo na mtu ambaye sio mtu mwenyewe.
Sio yule ambaye utakuwa utimize ndoto zake.
Sio yule ambao umezaliwa kwa ajili yake.
Yeah.
Lakini hupo uwezekano.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni cha ajabu sana. Hii ni Masanja.
Ndio.
TV. Always we do gospel, Sasa ngoje kwanza niguse kwanza kwenye gospel.
We do gospel, we do gospel. Sawa.
Ili najua kuna wachungaji wanatusikiliza wakati huu, wanatutazama, afu wako rohoni sana bila kujua kabisa kwamba watu wengine wanaishi katika mwili.
Na wanatutazama wapo. Okay.
Unajua kuna mtu, kuna roho na mwili.
Ndio.
Kuna ndio maana Mungu amegawa, kuna spirit, kuna soul. Ile nafsi ni kiunganishi kati ya mtu na mtu. Roho ni kiunganishi kati ya mtu na Mungu.
Okay.
Mwili unafanya kazi ya kuaccomplish kile kitu ambacho kimekubaliana katika mojawapo huo vitu. Umeona?
Nimekuelewa.
Huyu mimi ni mchungaji lakini upo kiroho. Unapohubiri habari za roho ina maana una connect watu na roho fulani.
Okay.
Lakini mwili wako unamhitaji mtu, lakini roho yako inamhitaji Mungu.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Sasa wakati mwingine unaweza ukatoa mwili wako kwa ajili ya mtu ambaye siye.
Ndo hapo sasa penye tatizo.
Twende kwa Yesu. Yesu mwenyewe alichemka.
Ngoja kwanza.
Sasa usishtuke. Ndio maana nimekwambia naongea na wachungaji.
Yesu amefeli wapi?
Ehe, kiongozi Yesu alifeli hapa. Yohana 6:70. Mbona umeshtuka na wewe?
Yesu kufeli.
Alifeli hapa, angalia hapa. Yohana 6:70. Biblia inasema sita ngapi? 70.
70.
Kuna wengine hawajawahi kusikia kama kuna Yohana 6 mstari wa 70. Hajajua, anajua.
Kiukweli. Mwenyewe najikaza tu hapa lakini 70 tu.
70.
Sawa sawa.
Biblia inasema hivi, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Ina maana Yesu ametoka mlimani, amefunga na kuomba, ana upako mkubwa, lakini katika kuchagua watu wanaofanyana naye kazi, mmoja alimchagua ni shetani. Upo uwezekano wa kuishi na shetani ijapokuwa una upako. Tunaenda, usiniangalie sana usoni.
Na ulimchagua.
Hiyo kiongozi haiangalii una upako wa namna gani. Kwenye kuchagua kuna kukosea.
Sawa, tuendelee. Nitafanyaje sasa? Tuendelee.
Sijui unanielewa nachosema.
Mambo haya.
Sasa wewe fikiria kama Yesu mwenyewe, Yesu tu mwenyewe katoka mlimani, amefunga siku 40 mchana na usiku, yuko full anointed, lakini katika kuchagua wale watu ambao anaweza akatengeneza nao ndoto, kajikwaa kwa shetani anaitwa Yuda. Wakati mwingine umesoma vizuri, umefight maisha yako, sasa wakati wa kuchagua mtu ambaye unataka kutengeneza naye ndoto, unaingia kwa shetani, kwa Yuda.
Kwa Yuda. Na mayuda mengi.
Na mahali popote palipo na ndoto kubwa, Yuda akosekani. Huwezi kumkwepa Yuda. Katika watoto 12 wa wana wa Israeli, Dani alisimama kama nyoka.
Ndio.
Kila mahali popote, Yesu mwenyewe katika 12 Yuda akasimama kama nyoka. Kila sehemu unapotembea kuna mtu ambaye anaweza akaenda kinyume na ndoto yako. Kwa hiyo swala la kuchagua, hata Yesu alikosea. Usiniangalie sana usoni.
Sawa.
Twende sehemu ya pili. Biblia inasema Mungu anamwambia Samueli, anasema ninajuta kwa kumchagua Sauli. Mungu mwenyewe anajuta kuchagua. Ina maana hata Mungu mwenyewe alifanya mistake kumchagua Sauli.
Akamchagua sawa. Sawa.
Upo?
Nipo.
Kwenye swala la kuchagua, kuregret kuchagua mtu mbaya, hata Mungu aliregret. Sembuse wewe. Yohana 6, Mwanzo 6, Mwanzo 6. Ngoja kiongozi, we do gospel.
We do gospel.
We do gospel. Sasa kuna mtu ambaye anatuangalia hapa, tunaweza tukasema bwana, kuna ndoa zingine feki, watu wamechagua ni mashetani. Mtu anasema haiwezekani, alichokiunganisha Mungu mwanadamu akitenganishe. Unajuaje Mungu alikaa pale? Twende kwenye andiko.
Sasa na utajuaje Mungu hajakaa?
Sasa twende kwenye andiko. Hapa we do gospel. Ushasikia gospel tu hapa.
Sema unavuruga mzee.
Sasa lazima wavurugwe. Hiyo ndio maana ya Injili. Uzuri Injili sio atuje, maana ya neno gospel, yaani injili kama injili, sio kwa ajili ya kumadvise mtu.
Kumpetipeti.
Sio kumpetipeti. Ili ni tangazo. Ulipofeli umefeli.
Ai.
Tutafutane baadaye. Yohana 6 hapa.
Mwanzo.
Mwanzo 6. Sasa kwenye Mwanzo 6 hapa kiongozi, tuangalie vizuri. Kuna kitu ambacho Mungu anakisema na mstari wa 4, nianze mstari wa 5.
Sawa.
Bwana akaona vema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi Awazalo mwanadamu moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Yaani ameumba mwenyewe alafu akajutia mwenyewe alichokiumba.
Alichokiumba.
Upo uwezekano wa kupenda na ukajutia kwa nini umependa. Upo uwezekano.
Sawa.
Yaani upo uwezekano wa kuoa na ukajutia ndoa ulionayo.
Ah, sawa.
Na uzuri kwa sababu na hapa tunaendelea vizuri kwa sababu hata sponsor wetu wanatupa nguvu, ndio maana tunashusha vitu vikubwa kwa sababu tuna uhakika.
Very true. Tuna uhakika.
Hata kama wakitununia hela zinaingia upande wa pili. Unaelewa ninachokisema? Kwa hiyo sisi tunachoendelea hapa, kazi tunachoendelea ni kwamba tunahitaji masponsor zaidi kwa ajili ya hichi kipindi. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kufungua watu, sio watu. Unajua wakati mwingine unaishi na mtu lakini shetani.
Kuelewa.
Na kuishi na shetani ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliwahi kuishi na shetani, anaitwa Yuda. Mtu ambaye alikaa naye, anasali naye, anatembea naye, lakini ni mtu mbaya sana katika maisha yake.
Sasa tukiangalia mifano ambayo umeitoa kama Yesu na Yuda na Mungu na Sauli, si ndio eh? Hatima zao waliachana vipi? Alafu sasa turudi kwenye maisha yetu halisi.
Uko kiongozi, siwezi kutoa jibu kwa haraka haraka. Mimi najua wewe unataka kwenda shortcut. Acha kwanza tuumize vichwa vya watu. Daudi anasema msiri wangu, mtu ambaye nimemshirikisha mambo yangu, ameniinulia kisigino. Daudi analalamika kwenye kitabu cha Isaya mwanzo nafikiri 51, analalamika kuhusiana na mtu ambaye alikuwa ni msiri wake, mtu ambaye alishirikiana naye afu baadaye anakugeuka, anakuua, anakuinukia kisigino. Yesu akasema siku ile, akasema laiti kana kwamba mtu huyu asingelizaliwa. Kuna wakati watu wengine wanachukia siku za birthday zao. Kwa nini? Kwa sababu wanawaza kama wasingezaliwa wasingekutana na kiumbe wanachoishi nacho leo duniani. Alafu kuna watu ni wabaya duniani. Yaani ukimpeleka kwa mchungaji kwamba ananikosea, ana machozi ya karibu kuliko watu wote wale. Alafu unaonekana ni muongo.
Kwa nini hizi sifa ambazo ama hivi vigezo ambavyo uko tayari kuvitaja, kwa nini havipo nje? Yaani ni vyote vipo ndani kweli, hatuwezi tukaona nje, au sisi sometimes tunajifelisha makusudi? Kuna sifa zinaonekana kabisa za nje kwamba huyu sio, huyu shetani, ila tunajiingiza mkenge.
Kuna physical person na inner person. Physical person na inner person. Inner person ni mtu wa ndani ambaye huwezi kumjua. Yaani unavyomuona ino hivi sio ino wa ndani. Ino wa ndani yupo. Ino wa ndani ndo anaweza kwambia songa mbele, usiogope, usikatishwe tamaa, kuna kitu mbele. Yaani ana power fulani yuko ndani. Sasa kuna watu ambao wanaharibika, unajikuta mtu usivutiwe na sura na muonekano wa nje. Huyu mtu wa nje ni muongo sana kuliko mtu wa ndani. Sasa ndio maana ukitaka kumjua mtu sio kwa kumuona leo jana. Relationship hii ambayo mpenzi nakupenda alafu arudi kwa baba na mama, yale sio mahusiano, yale si.
Hizi za take away, take away hizi.
Hizi take away hizi hamna. Issue ya kutaka kujua umekaa na shetani wa namna gani, mweke ndani.
Alafu ndani kwa muda gani sasa? Maana kuna
Ndani hata miezi miwili tu, shughuli utaijua.
hawajifichagi sana.
Tabia ya mtu.
Kama ngozi ya mwili.
Kama ngozi ya mwili. Na lakini ukimwangalia ni mpendwa, utakuta ribashana rabasa anaomba hapa, lakini ndani sio mtu mzuri, kwa sababu hata Yuda alikuwa ananena kwa lugha, lakini alikuwa pale kwa ajili ya kumvizia Yesu.
Kweli.
Umeona? Si wote ambao wameingia katika maisha yako wanakutakia mema, ijapokuwa wanakusupport. Sio hela unayoipokea ni nzuri, kuna hela nyingine ya kukupeleka jehanamu. Twende kwenye vigezo.
Sawa. Twenzetu kwenye vigezo, mtazamaji wa Masanja TV, Love Talk mepamba moto, si mchezo.
Umeona? Kwa kuna vitu fulani fulani hapa tunasema ziko ishara kadhaa wa kadhaa ambazo zipo, lakini namba moja, ukitaka kujua kabisa kwamba unaishi na mtu ambaye si wa kwako, yaani kila wakati wewe ndio unakuwa ndio conversation, unaanza kuleta majadiliano mapema, ndio mtu wa kuanza kujadiliana.
Twenzetu. Wewe ndo mtengeneza story.
Kila siku Hana idea mpya kwenye maisha yako.
Yaani kila siku wewe producer.
Yaani wewe ndio producer. Kila ukikaa tu unajua mke wangu tufanyaje, mume wangu tufanyaje. Yaani wewe ndio starter wa conversation katika familia. Lenyewe limekaa kama goigoi, ujue huyo mtu sio sahihi.
Ah. Yaani yupo yupo tu.
Lipo tu hilo kama msukule ndani.
Ah. I see.
Yaani hapo ndo unajua kabisa hapa nimenasa mtoto wa kiume, nimenasa mtoto wa kiume.
Kwa hiyo hiyo moja tu inatosha?
Hiyo tu kwanza tu moja tu ujue kabisa nimenasa. Kwa sababu unajua Mungu amewaweka ili mshare idea. Sex sio kipimo cha mapenzi.
Eh, kweli.
Kipimo cha mapenzi ni akili. Auoi umbo la mtu, unaoa akili ya mtu.
Ah, tunaanzaga kufeli hapo sasa. Eh, bwana tunaanziaga hapo.
Hapa iko vizuri kaumbika na mashallah.
Kumbe sio.
Hamna, angalia kwanza ufahamu kinachoolewa ni kichwa, akiolewi mwili. Anaongea nini? Anasema nini na wewe? Akikaa na wewe conversation yake ikoje kuhusu future?
Anakushauri nini?
Anakushauri nini?
Kwa sababu lazima awe mwongeaji.
Kwa sababu sex inachukua dakika 15 au dakika 45 au 1 hour ukiwa fiti zaidi. Lakini masaa yote mengine anaongea nini? Kuhusu ana boost vipi ufahamu wako? Hela haziji kwa sababu unatembea barabarani. Hela inakuja kwa sababu umetumia kichwa. Ana boost vipi kichwa chako? Ukiona unaishi na mtu ambaye yani hata wazo la kumwambia hebu vipi tujenge basi limekaa tu, hey, nafikiri mwanangu tufanye hivyo, hey, lenyewe ndio mzee.
Ya kila kitu ndio mzee.
Sasa unaonaje kama watoto wangesoma? Yani hana future, hana kitu kipya, haona.
Haongezi chochote yani.
Na unajikuta wewe idea zako unasaidiwa na watu wengine.
Eh, unazitolea nje.
Ehe, na kwa taarifa, mtu anayekusaidia idea hapa kichwani ni wa muhimu sana kuliko anayekusaidia kitandani.
Eh.
Mimi nafikiri huyu mtu ananisikiza vizuri. Ehe, mtu ananisikiza vizuri. Kwa sababu hata maandiko yanasema ishini na wake zenu kwa akili. Hajasema ishini na wake zenu kwa nguvu za kitanda
Au kwa nguvu za kiume.
au nguvu za kiume. Tunaishi na watu kwa sababu wanatusaidia, wana boost vitu katika fahamu zetu.
Eh.
Tupo pamoja.
Tupo pamoja.
Lakini kitu kingine, mtu ambaye anashindwa kujua ile body language yako.
Kivipi?
Wakati mwingine unaweza kurudi nyumbani, you're not feeling well.
Sure.
Anashindwa kujua kabisa kwamba rafiki yangu hayuko sawa.
Kavurugwa mahali.
Akavurugwa. Hey, mume wangu, hey, mtoto leo alikuwa yani leo mtoto kaina, yani hajajua kabisa huyu mtu hayuko sawa. Yani ukikaa na mtu ambaye anashindwa kujua body language yako ukoje leo, huyo ni msukule.
Aise, kuna misukule wengi.
Wengi sana.
Kumbe sio tu wale ambao unaonaga wanaombewa. Wengine hawajaanza kuombewa.
Na mapepo hawana, lakini misukule.
Bwana bwana.
Yaani hawajui kabisa kwamba huyu mtu amechoka, basi achukue muda kidogo apumzike.
Tuachane na stori za mtoto kwanza.
Tuache stori za mtoto na nani, nimsaidie kwa sababu body language yake anaonyesha kabisa leo hayuko sawa. Hebu nimwandalie tu kidogo maji ya moto kidogo, nimwekee na chai kidogo ya tangawizi na nini, nimchemshe chemshe kidogo, nimwambie maneno matamu matamu yale ambayo yalisababisha aniweke ndani. Hebu niachane na hizi kesi kesi. Mtu umefika tu anakuletea kesi za baba mwenye nyumba na kati ushavuruga ofisini.
Kweli. Na tunavurugwa.
Tunavurugwa kweli kweli. Sasa unaweza kushangaa sasa, ngoja nikapumzike kwa mama. Unamwachia nyumba msala anabaki nao peke yake. Si wote wanaokimbia nyumbani kuna nini? Wanaishi na watu ambao ni unexplainable person. Ni watu wasioelezeka. Kwa sababu ukimuona good looking yake, jinsi alivyo mrembo, jinsi alivyo kwa handsome, utasema hiki kichwa.
Kumbe mkia.
Hey, hamna kitu kile.
Tunafeli. I say imetajwa ya pili tu, time nayo inakimbia sana. Inabidi tufanye mwendelezo wa hivi vitu aise kwa kina.
Alafu kitu kingine, jambo la tatu, Kitu kingine tunasema wanakupa wakati mgumu sana wa kukaa peke yako.
Sijaelewa. Sijaelewa.
Ukiishi na kimeo, anakupa wakati mgumu sana wa kujiona mwenyewe.
Yaani wa kujitambua mimi kama yani kujitambua kwamba mimi ni nani, nikoje.
Sana. Unajua kuna wakati inabidi ukae alafu ujipige uangalie kwenye mila yako ya kikawaida ujue kabisa kwamba mimi ni somebody, I'm not anybody.
Sasa ujioni
Ujioni kwa sababu kila wakati una concentrate kumfikiria mtu ambaye afikiriki.
hafikiriki.
katika maisha. Kwa hiyo unashindwa kujitambua kufanya mambo mengine, na uko loaded, una uwezo wa kufanya mambo, unashindwa kusonga kwa sababu kuna mtu ambaye anabodha, anaharibu, anatibua ufahamu wako sana, ni msumbufu wa akili yako.
Aya. Ndio.
Hawa watu ndio wauaji wakubwa na tuko nao katika nyumba zetu.
Da. Bwana.
Kiongozi, viko vitu 28 hapa, na mpaka sasa hivi mwanangu tumegonga vitatu na muda kidogo natupa hivyo, lakini bado huu mwendelezo lazima uendelee.
Hii link inaendelea.
Lazima iendelee. Mimi nafikiri kwenye kipindi kinachofuata watufuate kwenye hatua namba 4 na kuendelea.
Yes. Zishatajwa tatu na
Tatu hizo, mimi najua mpaka sasa hivi watu wako mazingira magumu, na wanachotakiwa ni kuhakikisha wanakifuatilia mpaka wanamaliza 28 zote. Alafu baadaye tutaingia tena kuchambua tabia 28. Unawezaje ukaishi baada ya kugundua kwamba uliye naye ni kemeo, unapata maisha gani sasa? Hapo tutakupa future. Alafu utakapoamua potelea mbali vyovyote vile.
uishi nayo ufanyaje utajua mwenyewe.
Wewe ndio utajua mwenyewe.
Sisi hatuvunji ndoa za watu.
Si hatuvunji ndoa za watu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuambia kabisa kwamba ukweli.
Ukweli.
Kwa sababu hata Waarabu wanasema kulu ya haki wa inkana mula. Waingereza wanasema speak the truth although it pain. Hivyo, sema ukweli japo unauma.
Ukweli unauma.
Unauma hata kama kinuna namna hii. Kuna watu ndoa zao, maisha yao yamestack kwa sababu wanamfikiria mtu ambaye hata shetani mwenyewe amfikirii. Naomba niishie hapo.
Mimi nadhani kuna watu wananishukuru sana kwa kauli yangu ya awali niliyoizungumza kuhusu kila mtu aangalie hii peke yake kwanza kwa wale wenye mahusiano. Yaani nadhani unanishukuru sana sana kwa sababu kuna watu na uhakika mambo yamevurugika. Special thanks kwa Elishadai Shopping Center, ndugu zetu wa karibu sana, pamoja na JR Mtita Baba Shop, bado tuko nao katika kipindi cha Love Talk.
Kabisa.
Mpaka wakati mwingine, nilikuwa na Sylvester Paul, anaitwa Dr. Love, mimi naitwa Innocent Mashauri. Si mchezo.
Kabisa kabisa.
Hizo tatu basi ziko 20
28.
tatu hapo tushaondoa ndoa kadhaa.